Katika jambo ambalo limezidi kuendelea katika mitandao ya kijamii, lakini limeweza kudhihirisha kabisa kwamba Watanzania wanampenda sana Paul Makonda, lakini pia Paul Makonda ameweza kutengeneza kabisa ile power ambayo bila shaka imeweza kuwagusa sana Watanzania, kwa sababu huwezi ukaamini kwamba laiti siku zinazidi kuendelea, lakini bado pia wananchi kutokea katika jiji la Arusha, lakini pia na sehemu tofauti tofauti wamekuwa wakihitaji hata kusikia simu ya Paul Makonda, lakini pia hata ujumbe tu katika mtandao wake wa Instagram, kwa sababu ni kufahamishe kwamba mara ya mwisho kwa Paul Makonda kuweza kuposti katika mtandao wa Instagram ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 7. Hivyo kwa wananchi, lakini pia kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia kuhusu movement za Paul Makonda, imefikia hatua ni kwamba wanatamani tu wasikie hata sauti yake. Hivyo imekuwa ni ishara ya upendo mkubwa sana. Ni kama unavyoona bendera ya Tanzania, na unapoona bendera hiyo maanake inaashiria amani, upendo, lakini pia inazingatia kabisa uzalendo katika taifa letu la Tanzania. Kama unavyoona kwa upande wa blue, kijani, lakini pia na nyeusi, bendera yetu ikiwa imeendelea kung'aa, lakini pia bila kusahau pia na njano, ambapo kwa viashirio vingi kabisa vya madini, lakini pia kama kawaida kwa upande wa rangi nyeusi ambapo ni Black African. Hapo tukizungumzia upande wa blue, manake lazima utaenda katika upande wa zile ocean, lakini pia bahari na vitu vyote ambavyo vimekuwa na muunganiko wa design hiyo. Lakini pia ni jambo ambalo inabidi Watanzania waweze kuelewa tu, lakini pia waendelee kuliheshimu kwamba Paul Makonda yupo likizo. Hivyo ni kuondoa wasiwasi, lakini pia kuendelea kumuenzi kama kawaida katika mitandao ya kijamii, kwa sababu imekuwa nafasi pekee sana ambayo Watanzania wanatamani kuweza kumsikia Paul Makonda. Yote ni kwa sababu ya upendo na sio kwamba labda kuna shari, lakini ni heri katika taifa letu la Tanzania.